Inawezekana sio mimi na wewe tu ambaye tunaona Lavalava ni mtu ambaye amekaa kimya sana. Yaani ukizungumzia wasanii wa WCB sasa hivi unaweza ukasema Lavalava sio msanii wa WCB kwa sababu yani amepoa. Kumbuka kwamba Mbosso ametoka kuachia ngoma yake tu hapa juzi ambayo ni Nimepotea, I mean Amepotea, ambayo inafanya vizuri sana na watu wamekuwa pia na comments kwa Lavalava, inakuwaje mbona Lavalava ni kama vile hauna moto tena kama ulioanza nao mwanzoni. Kumbuka kile kipindi cha Gundo aisee alitusumbua sana. Sasa inawezekana sio mimi na wewe tu ambaye tunaona haya mambo yanayoendelea kwa Lavalava, bali pia Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamondplatnumz na DJ wake amedondosha komenti yake kuhusiana na ukimya wa Lavalava. Ameandika, mdogo wangu Lavalava, na wewe wasaidie nyimbo mashabiki zako kwanza, kisha utaendelea na mzungu wako, akiwa na maana kwamba Lavalava aachie ngoma kwa sababu amekaa kimya muda mrefu, alafu pia ataendelea na huyu mzungu wake. Kama unavyofahamu sasa hivi pia Lavalava yupo kwenye penzi zito na mzungu, ameamua kuhamia kwenye rangi nyeupe huyu. Na Lavalava pia ameweza kuiweka hii Insta story kwenye Instagram yake, ameandika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023, save the date, akiwa na maana labda hii tarehe anaweza kaachia ngoma kwa sababu ameona sasa hizi comments za watu kwamba amekuwa kimya kwa muda mrefu. Kama unavyoona kwenye video pia hapo, huyo ni bebe ya Lavalava hiyo mpya kabisa ambao wanaball nayo sasa hivi, na kama unavyoona hapo wana enjoy, wanakula zao chicken, unajua vitu kama hivyo hapo. Unyamwezi ni mwingi, lakini kwenye muziki ni kama amestuck fulani hivi. Tangia dash dash ni kama ametulia sasa hivi. So wewe pia kama ni shabiki wa Lavalava niambie unahisi Lavalava anafeli wapi? Though tunafahamu pia management sio tu unaweza ukawa unajitolea ngoma kwa kujiamulia, lazima uwe unafuata taratibu, lakini kama kwa Lavalava imekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.